Kando na hayo, serikali za kaunti zinatarajiwa kutoa kikamilifu majukumu ya ugatuzi kwenye kipindi cha bajeti cha mwaka 2026 na mwaka 2027. Haya ni kwa mujibu wa afisa mkuu mtendaji wa kamati tekelezi ya mahusiano baina ya serikali, Dr. Kipkurui Chepkwony, ambaye alibainisha kuwa shughuli hiyo iliyoanzishwa miaka miwili iliyopita imeongozwa na ratiba ya 4 ya katiba. Maelezo zaidi ni katika mkusanyiko ufuatao wa habari zetu za magatuzi.
Akizungumza wakati wa mkutano wa uhamasishaji na makatibu wa wizara, afisa mkuu mtendaji wa kamati ya kiufundi inayohusika na mahusiano ya kiserikali Dr. Kipkurui Chepkwony alisisitiza kuwa mkutano huo umetoa fursa ya mashauriano yanayohusisha ngazi mbili za serikali na washikadau wengine wakuu na kuhitimishwa na mwafaka uliowezesha kuchapishwa kwa arifa ya kisheria Desemba mwaka jana.
Now we will be in the process for us to be able to sensitize all of us to appreciate where now the clarified functions, any new elements, any new allocation of functions, or where functions were not clear, we have been able to clear.
Kwingineko, waziri wa kilimo Mutahi Kagwe amezitaka serikali za kaunti kulinda ardhi ya maonyesho ya kilimo Kenya ASK dhidi ya mavamizi na wanyakuzi wa ardhi.
Of particular importance, I would like to urge the county governments to protect the lands that are occupied by the ASK, to work closely with the ASK to make such lands as where we are now economically viable.
Wakati huo huo, gavana wa kaunti ya Kitui Dr. Julius Malombe ametoa pikipiki mpya 21 kwa maafisa wa nyanjani wa kilimo katika harakati za kuimarisha mavuno ya wakulima.
Distribution of motorcycles to agricultural extension officers fulfills the Kitui Promise on training and capacity building of farmers on modern farming technologies and good agricultural practices.
Katika kaunti ya Kirinyaga, wakazi wamehimizwa kuchukua nafasi za kazi zilizopo.
Number one way to see opportunity is identify the challenges, the complaints, the pain points. Where are people complaining most? For example, here in Kirinyaga, are people complaining about bananas that are going at a low price? When you listen to those kind of complaints, there lies an opportunity there.
Na katika kaunti ya Siaya, zaidi ya wanafunzi 10,000 katika eneo bunge la Alego Usonga watanufaika na msaada wa masomo wa shilingi milioni 17 uliotolewa na hazina ya maendeleo ya maeneo bunge ya serikali NGCDF.
Today we are releasing the checks for those students that remained for all the schools in Alego Usonga, amounting to 16 million, 16.2 million. On the same note, we are also releasing checks.
Hatimaye, kundi la misheni ya pamoja lilizuru kaunti ya Vihiga ili kufuatilia maendeleo ya mradi wa shirika la ushirikiano wa maendeleo la Norway NORAD wa kuhimiza lishe maalum inayohusiana na ufugaji wa samaki.
Irrigate anything beyond this farm, there is this allowance for.